Hapa na lengo ni moja tu, tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha tuna msupport ndugu yetu bosi wangu Diamond Platnumz, kuhakikisha tunashuhudia kila hatua ya EP yake hii ya Face of All, anasema the Father of Africa Diamond Platnumz.
Ni kitu gani ambacho unakitegemea usiku wa leo?
Yep.
Ni kitu gani ambacho unakitegemea usiku wa leo?
Mimi na EP naijua ni kali na naamini kila kitu kitaenda kama kilivyopangiwa kwa sababu Diamond anajulikana, hanaga mambo ya kubahatisha. Nadhani unaona namna ambavyo vitu vyake vimeandaliwa katika level kabisa ya kimataifa. That's it.
Kila mtu anajiuliza labda kwa sababu unasema EP unaijua vizuri. Mtu anajiuliza kuna collaboration ngapi za kimataifa labda. Unaweza kutoborea siri?
Tusubirie tushuhudie kile ambacho Diamond amekiandaa ili iwe surprise kwenu. Tukishahadisia kila kitu sasa itakuwa kuna surprise gani?
Imekuwa ni tofauti kwa awamu hii hapa. Tumezoea auaga na achiaga tu pasipo maandalizi yote, lakini hii imekuwa katika portion tatu tofauti. Leo ni siku ya kwanza, kuna kesho siku ya pili na siku ya tatu pia. Unahisi ni kwa nini imeamuliwa kufanywa hivi?
Diamond aliniambia mwaka huu ni mwaka wake wa kufanya sanaa. Yaani kule kote alikuwa anacheza cheza, lakini mwaka huu sanaa mtaiona. So let's enjoy. To enjoy haya anayoyafanya. Ameanzia hapa, kesho tena kuna launching party ambao kuna mambo makubwa. Baada ya hapo kuna boti tatu zimeandaliwa kwa ajili ya watu kula kuku tu. Ni kula hela za Diamond. Diamond ameamua kufanana na hela zake na hakuna kumzuia. Ameamua kufanana na hela zake. That enough. Yes, yeah.
Kuna kitu ambacho labda tutegemee. Tunaona kazi ambazo umezitoa hivi karibuni, tutegemee EP na wewe hivi karibuni kutoa.
Yeah. Mimi siwezi kutoa EP kwa sababu bado sija na mashabiki wa kutoa hiyo EP. Bado naendelea kukusanya mashabiki wa kutosha and then baada ya hapo tutatoa EP, hamna shida.
Kitu kikubwa ambacho unaweza kumshauri usiku wa leo Diamond kupitia hili. Kitu kikubwa zaidi.
Diamond kwa kweli ni yeye ndo anatakiwa nishauri mimi, sio mimi nimshauri yeye. Ananizidi hela, ananizidi kila kitu. Unamshauri nini tajiri?
Wanasema mtu wenye mando, amini wenye matunda ndio ambao unatupiwa mawe na vitu kama hivyo.
Tajiri.
Tunaona ndugu yako Ichibaba naye amekuja upande huu, umempokea?
Mbosso huyo hapo ndugu yangu. Hey, tutampokea.
Okay, Mbosso naye ndio ameingia muda kwenye red carpet ya 4 kama ambavyo unajua. Usiku huu ni usiku mkubwa sana. EP imeandaliwa, mapokezi pia tumeyaona kama ambavyo unamwona Mbosso akiwa amevalia vazi fulani hivi, lakini pia kiatu cha Mbosso ni kiatu fulani jeje na nini. Bana, mashambulizi ni mengi sana, naweza nikasema kwa kauli hiyo, kwa sababu tunaona jinsi ambavyo Wasafi amejipanga, tumeona jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameweza kujipanga kuelekea usiku huu wa maandalizi ya EP.
Yote ni kuweza anaweza kuelezea mapenzi ile kinoma noma. Ikiwa tayari ndio umeshaingia na unaona image ndio iko hivyo. Unaongeleaje usiku wa leo?
Nikisema naongelea kwa sababu naenda kuona nitakuwa muongo. Twendeni tukaone kwa sababu wote tumealikwa. Nafikiri bwana Diamond tunamjua ana shughuli ndogo. Na imani itakuwa akatuandalia mambo makubwa.
Sasa naamini wewe ni mtu wa ndani kabisa na inawezekana labda umeshasikia hata ngoma moja. Hebu tuambie kipi ambacho unakiona kwenye 4
Twende tukasikilize. Hakuna mtu ambaye amfahamu Diamond akiwa anafanya jambo lake. Nafikiri ndo mara ya kwanza tunaenda kupata ladha ya mziki mkubwa sana kwenye package moja. Da, ise, nisije nikamaliza maneno mengi unajua.
Okay. Ni kitu gani ambacho unakitegemea usiku wa leo?
Wote ndo tunaenda.
leo?
Yeah.
Ikiwa jana ilikuwa ni siku yako kubwa sana, tuambie leo kwanza usika wako ndani ya Slipway, lakini pia
Nimekuja kumsupport mdogo wangu Nasib Diamond Platnumz.
okay, naona kuna shemeji.
Eh, si unamwona?
Sawa sawa.
Yeah.
Umeachia goma jipya sasa hivi hapa siku ya jana.
Yes, inafanya vizuri na leo iko namba 5 on trending. Yeah.
Ni ngoma ambayo imekuwa na story nyingi sana mule ndani mule.
Eh.
Watu wamekuwa wamezua mitazamo tofauti tofauti wakisema kwamba kuna baadhi ya watu ambao umewaongelea mule japokuwa hujataja majina. Hii unaiongelea.
I don't know.
Tuongelee baadaye.
Eti baby, I don't know.
Shemeji unasema?
Tuongee baadaye ndugu yangu.
Tuongee baadaye. Vipi shemeji, tumalize hapa hapa?
Acha kwanza tuongee. Yuko wapi nani?
Bwana poa. Pale huko.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.